Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla ambao mnaendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo vendredi le 26 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu mbichi za siku ya leo. Kama kawaida, tumewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na habari mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Sauti iko chini kutokana na magonjwa kidogo ambayo tuko nayo, ila tuna matumaini ya kwamba mutatusikia kabisa vizuri. Habari ambazo tumewaletea muda huu kutoka mjini Uvira, FARDC iko natumikisha ndege drone kwa kushambulia waasi wa AFC M23 kuporo ya Kalundu. Deja vedete mbili ama canon rapide za waasi wa AFC M23 zilishaharibiwa, ni mabateau de guerre ambazo walikuwa wamezideployer pale, na hali hiyo iliacha mjini Uvira kuna kuwa panique. Pande mwingine tutawapeleka moho plateau de Kalehe, toujours mu province ya Sud Kivu, kwenye siku ya jana waasi wa AFC M23 walikuwa wakipigana na wazalendo. Tuwaambie matokeo kwa sasa. Kama kawaida, unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner, ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mwendelee kukomenti na kuzilike habari hizi, muzisambaze pia kwa walio wengi ziwafikie. Mwendelee kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp, mukigusa hapo kwenye titre mutapata linki yetu, mujiunge kupitia linki hiyo, hapo mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Na kuomba kuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kufahamu hali halisi kwa sasa mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari zetu mbichi za muda huo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya mji wa Uvira ambapo FARDC iko natumikisha ndege za kivita drone kwa kubombarder maposition za waasi wa AFC M23 mjini Uvira. Walianzia kuporo ya Kalundu kwenye waasi wa AFC M23 walikuwa waliinstaller mabateau de guerre zile ambazo walikuwa wakitumikisha movita maeneo ya Makobola juzi wakibombarder kule wakati walikuwa wanapigana na FARDC kupitia lake Tanganyika. Manani macanons rapides zao ama mavedete au mabateau de guerre mbili pale ziliharibiwa. Mfuate video hiyo kwanza, tuingie na mafasilio mengi.
Ingine ya pili ile.
Hapa tuko tena kuporo ingine, vedette ya pili na lungula, vedette ya pili poro ya Kalundu. Tuko côté ya Kilibula hapa kwa macimetière, tuko tunakamata ma image. Vedette ya pili na lungula tena ya ba M23. Drone kama ni kosa ni drone américaine wanapiga hii vedette, hatuyua antuka deuxième vedette iko ciblée hivi inakamata moto.
Nadhani ya kwamba video hiyo mmeifuata hapo, ni ndani ya mji wa Uvira kuporo ya Kalundu. Wanaojua hapo, nadhani ya kwamba muko na paona vizuri pale kuporo ya Kalundu. Tangu juzi ndipo waasi wa AFC M23 wali renforcer na manani ma vedete pale zile macanons rapides bateau ya nani ya vita. Wakati zilifika hapo, taarifa zilisambaa na tuliwaambia kumedia ya kwamba waasi wa AFC M23 walirenforcer pale kuporo ya Kalundu, waliinstaller pale silaha nzito nzito pia na nani na zile macanons rapides za vita zile mabateau za vita. Siku ya jana baada ya FARDC kurécupérer Makobola na maeneo yanayokuwa karibu na hapo, siku ya leo imeamka na iko na shambulia position za AFC M23 ndani ya mji wa Uvira.
FARDC avec wazalendo wanaendelea kuwasha moto kwa waasi wa AFC M23. Objectif iko sani kurécupérer mji wa Uvira vraiment, kwa sababu vita ambayo wako na ipigana pale iko tofauti, wako na piga waasi wa AFC M23 avec précision, hapana ile kubombarder wakipita, hapana, kwa sababu déjà des bateaux za AFC M23 zimeharibiwa pale za kivita. Déjà mu lac Tanganyika FARDC inaweza kutumikisha nayo bateau zake bila kukuwa na ingine force ya kuwazuia pale mu lac Tanganyika, kwa sababu wakati walikuwa wakitumikisha bateau za vita walikuwa wakikutana na zingine bateau za AFC M23 ambazo walikuwa wakipigana nazo, mais pour le moment kwa sababu ndege imeziharibu déjà mu lac, FARDC wako libre kutumikisha macanons rapides zao, yani mabateau de guerre zao, wakiattaquer Uvira na bila kukuwa na ingine force yoyote ambayo itawasimamisha pale mu lac Tanganyika. Na pale munasikia ya kwamba FARDC déjà iko mu avantage, ile ni avantage ambayo wamepata kwa sababu bateau za AFC M23 zimeharibiwa mu lac Tanganyika, wawezi tena kupata nguvu za kupigana na bateau za FARDC. Wakati wowote FARDC inaweza kulancer offensive contre Uvira ikiattaquer pour objectif ya kukamata pale, na waambia nguvu kutoka mu lac Tanganyika haziwezi zuiwa na AFC M23 kwa sababu bateau zao hazitumiki, déjà zilishaharibiwa. Kinachoendelea mjini Uvira kwa sasa ni hali ambayo si nzuri mu population, yani ni hali tete kwa sababu wanakaa wakingojea kwamba wakati wowote vita vinaweza kuwa. Ndege ile ya drone ilibombarder pale deux fois na ikadétruire zile bateau mbili, haikurudia tena kuwashambulia waasi wa AFC M23, mais wakaaji pale wanaendelea kukuwa na wasiwasi kwa sababu wakati wazalendo walirécupérer Makobola walitangaza kwamba wataendelea kuavancer mpaka watairécupérer mji wa Uvira, na drone ile kwa sababu ilifika hapo sasa, wakaaji wana wasiwasi kwamba wakati wowote FARDC na wazalendo wanaweza lancer attaque pale juu objectif yao ni kurécupérer mji wa Uvira. Hali ndiyo hiyo kwa sasa ndani ya mji wa Uvira. Muendelee kukua en ligne, tutaendelea kuambia kinachoendelea pale kwenye ligne de front maeneo ya territoire d'Uvira na hata ndani ya mji wa Uvira kama kawaida. Tuendelee na taarifa zetu, habari zetu mbichi, tuwapeleke ndani ya Haut Plateau de Kalehe kwenye wazalendo siku ya jana walikuwa wakipigana na waasi wa AFC M23. Vyanzo vyetu kutoka hapo mo Haut Plateau ya Kalehe vinatuambia ya kwamba waasi wa AFC M23 tena walifanikiwa kukamata Katasomwa, eneo ambayo ilikuwa imekuwa récupérée na wazalendo pamoja na FARDC. Ilikuwa environ une semaine na FARDC na wazalendo wamerécupérer eneo hii siku ya jana, wakati waasi wa AFC M23 waliattaquer FARDC na wazalendo huko, walipigana siku yote, na baada ya mapigano jioni ya jana AFC M23 tena ikafanikiwa kukamata eneo ya Katasomwa, wazalendo na FARDC wakaondoka hapo. Eneo ya Katasomwa inabakia kuwa eneo ambayo kunaendelea kuripotiwa mapigano sana mu territoire ya Kalehe tangu kwanza kwa mwezi huu. FARDC na wazalendo waliendeleaka kuzidisha mashambulizi hapo wakiatakia AFC M23 kufikia pale ambapo walirécupérer eneo hiyo, na AFC M23 nayo jana ikawatakia upya, ilikamata jioni ya jana eneo hiyo. Hali ya usalama inaendelea kuzorota kutokana na mapigano ya hapa na pale, na kama ukumbusho, eneo hiyo walirécupérer baada ya renfort zao kutoka mjini Bukavu ambazo zilikuwa 5 fuso na jeep moya ambazo zilikuwa ndani wanajeshi wengi wa AFC M23 wakiwa na vifaa vyao. Nadhani ya kwamba tuliwaambia kuhusu Renfort hizo wakati walifika huko ndipo walijiandaa upya wakatakie FARDC na wazalendo hapo, na jioni ya jana wakati mapigano yaliisha, walifanikiwa kuwarudisha nyuma wa nani wazalendo pamoja na FARDC, tena wakakalia Katasomwa ama wakakamata tena eneo ya Katasomwa, hapo ni Moho Plateau de Kalehe. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea muda huu kutoka kwenye uwanja wa vita. Na washukuru sana na washukuru kwa kuwa mnaendelea kukuwa nasi ndani ya habari zetu mbichi, na waomba kucomment na kuzilike habari hizi na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Na sema asante sana, tutaendelea kuwapa taarifa mbichi. Restez connectés, mtaendelea kukua najua hali halisi hapo kwenye uwanja wa vita. Merci beaucoup.